Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati sahihi, ikiwa leo ni Ijumaa ya mwisho katika kumi hili la pili, tukielekea kuitafuta kumi la tatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumediriki kwa pamoja kuiswali swala ya Juma Masjid Ghadir hapa Kigogo, ambapo Khatib Maulana Sheikh Ahmed bin Jalala akiwa katika mimbari. Moja ya vitu ambavyo vimetuvutia sisi Firdaus TV ni hili neno Ahlal Badri. Yawezekana nikawa nimelitamka sawa ama nimelikosea, lakini kwa upande wake akilichambua ndani ya mimbari tumeshawishika kukaa naye hapa ofisini kwake walau kwa uchache aweze kulizungumzia kisheria hili neno likoje, Ahlal Badr au Halbadiri kama ambavyo wengi tumezoea kutamka. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni Director Vasha, mimi ni Alhabib Mungia. Moja kwa moja kwa Maulana Sheikh Ahmed bin Jalala aweze kutujuza. Sheikh Ahmed bin Jalala, kwanza asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumediriki leo kuswali nyuma yako swala Juma, lakini katika moja ya vitu ambavyo vimetuvutia ukiwa kwenye mimbari ulipogusia neno kidogo tu Ahlal Badri, hukulizungumza kwa urefu sana, lakini kwamba hili kisheria labda likoje na wale pia ambao wanasoma labda hili nao kwa upande wao likoje? Karibu.
Kwanza napenda kuwapa hongera Waislamu wote kwa munasaba huu leo, ikiwa mwezi 18, jana tu mwezi 17 ulikuwa ni ushindi mkubwa wa vita, ushindi mkubwa wa vita ya kwanza katika Uislamu. Vita hivi, vita vya Badr ambavyo vilifanyika mwaka wa pili wa Hijri, vina masomo mengi makubwa. Somo la kwanza kubwa ambalo ndio ilikuwa utii, ambayo ilikuwa ndio sababu kubwa ya ushindi wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na mwenyewe, lilikuwa ni jambo la utii. Maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliyoyaelekeza maswahaba wake kwa wafuasi wake, waliyatekeleza bihadhafira, kama vile Mtume alitaka. Hii ilikuwa ndiyo siri ya kwanza ya ushindi wa vita vya Badri. Lakini jambo la pili lililopo katika vita vya Badri na ambalo ni sababu ya ushindi wa vita vya Badri ni al-ibtihal wa dua wa tawajjuh ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijaribu kuangalia vita vya Badri, Mtume alitumia muda mwingi sana katika kumuomba Mungu. Kila fursa aliyokuwa anaipata alikuwa ananyanyua mikono kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu akampa msaada kwa kumletea malaika aliyowashusha kuja kusaidiana naye. Kwa hivyo jambo la pili la ushindi ni kuelekea kwa Mungu, darasa inayoonyesha kwamba kumbe watu wanaomfuata Mungu, ajue mtu huyo atashinda. Hili ni jambo la pili ambalo tunaweza kulisoma katika vita vya Badri na ni sababu kubwa ya ushindi. Lakini jambo la tatu ambalo nalo ni zito ni ikhlas ya hali ya juu iliyokuwepo kwa masahaba wa Badri. Ikhlas ya hali ya juu. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa isipokuwa mwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na kuwa na ikhlas. Kwa hivyo jihad ya Badri ilikuwa ina ikhlas. Masahaba katika vita vya Badri hakuna mtu aliyekuwa kwenye kichwa chake anafikiria ngawira. Hakuna mtu kwenye kichwa chake alikuwa anafikiria kuonyesha kwamba yeye anajua kupigana. La, wote walikuwa wanapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana masahaba waliouawa katika vita vya Badri sote tunakubaliana kwamba ni radhiallahu anhum wa radu anhu, wote watu hawa ni safi, na kama alivyosema mwenyewe kwenye kitabu cha Ashriya kusema bwana hawa qila a'malu ma shi'tum farabbukum ghafar, makusudi hawa walio kifo cha shahada katika vita vya Badri. Sasa kwa sababu ya haya mambo matatu na mengine mengi, kumtii mtume walikuwa nako watu wa Badri, ikhlas kwa mtume na kwa Mwenyezi Mungu walikuwa nayo ya hali ya juu, lakini na lile jambo la utii, ikhlas na mengineyo mengi mazuri, yale yote yamesababisha shuhada Badri wawe ni watu wa kupigiwa mfano. Shuhada waliofariki pale wawe ni watu si watu wa kawaida, wawe si watu wa kawaida. Ikafikia mahala kwa jambo ambalo ni muttafaqun alaihi kwa wenye macho yenye kuona. Naomba nirudie maneno haya, nirudie Wazaramu waweze kunielewa. Muttafaqun alaihi kwa wenye macho yanayoona, kwamba mwenye kutawassal na shuhada Badri na watu waliouawa katika vita vya Badri, basi mtu huyu dua yake lazima ikubaliwe. Bali katika hizi nchi zetu, huu mwambao wetu ni muttafaqun alaihi, inajulikana kwamba mtu anayetawassal kwa ahlul Badri, kwa watu wa Badri, akatawassal kumuomba Mwenyezi Mungu kama kuna haki yake aliyodhulumiwa, haki yake irudishwe, basi haki yake hiyo Mungu atairudisha hapa hapa duniani kabla ya akhera. Kwa hivyo, lakini kupitia hawa maswahaba watukufu zito waliopata shahada mbele za nani? Mbele za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama masala ya Albadiri, Albadiri imetatawar, imepata nguvu, imetiliwa nguvu. Taban hayo masala ya kutiliwa nguvu kwa yale ninayojua mimi mengi hayana matatizo katika sheria. Kwa hivyo Albadiri ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mabwana wakubwa hawa waliouawa katika vita vya Badri, watu wasiopungua 313. Na idadi hii imekuwa na sharafu kubwa sana katika Uislamu. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu, huwa tumetiwa wasiwasi sisi watu. Tumetiwa wasiwasi, tukatiliwa shaka, waumini wakatiwa wasiwasi, wakaambiwa kwamba Albadiri ni uganga. Na tukatengenezewa mazingira kwamba uganga ni ushirikina, uganga ni ukafiri. Ndivyo mazingira tuliotengenezewa. Sasa mimi hapa kwa dakika tu nataka niseme uganga. Uganga ni lugha gani? Uganga, mganga ni lugha ya Kiswahili. Ni Kiingereza wanamuita dokta. Mganga wazungu wanamuita dokta. Kwa hiyo wale madokta kule hospitalini ukiambiwa kini chumba cha dokta, hicho ni kizungu. Lakini Kiswahili cha dokta ni nani? Kiswahili cha dokta sio mponyaji. Kiswahili cha dokta ni mganga. Na ndio maana tuna mganga mkuu, tuna mganga wa mkoa. Kwa hiyo dokta ni Kiingereza, Kiswahili ni mganga. Na ndiyo maana ya shifa ndani ya Qur'an.
Ya salam.
Mwenyezi Mungu anasemaje? Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun, na tunateremsha katika Qur'ani kile kitu ambacho, yale mambo ambayo shifaun ni uganga, sio ni ponyo.
Uganga.
Ni kwa sababu ponyo maana yake ni ponyo ni kuponya. Kuponya hakuko kwenye mikononi mwa dokta. Dokta kazi yake si kuponya. Dokta kazi yake ni kutibu. Dokta kazi yake ni kutibu. Anayeponya ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunateremsha katika Qur'ani ma huwa shifaun, yani uganga. Sasa tafsiri hii ni nzuri kwa sababu neno uganga limeharibiwa kidogo.
Kule kwa wazungu neno uganga sio baya, lakini huku kwetu neno uganga, wewe ukimsomea mtu Albadiri sawa sawa, ukamsomea Albadiri bado hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo ala kul hali niseme Ahlul Badri na yale yaliyochanganywa nayo na baadhi ya wasomi wenye fani zao wakaweka baadhi ya mambo mazuri ambayo si shirki, ni shifa, ni ilaj, ni tiba. Mwisho nataka nieleze Ahlul Badri au Albadiri vipi kwenye mwambao wetu ilikuwa na athari kubwa. Katika mkoa wa Tanga ziliibwa nazi,
Pangani huko
ziliibiwa nazi, kisa maarufu mashuhuri.
maili moja kutoa moja.
Ziliibiwa nazi, akafuatwa msomaji aje amuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia Ahlul Badri. Kilichotokea baada ya kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Ahlul Badri, kilitokea nini? Kilichotokea, sogi ambayo ilisombewa ilichukuliwa na zizile, sogi ile iliungua na moto,
Kifuo kilichofukia nayo.
mtalimbo ule uliofuliwa nasi, naona mwandishi kisa pia anakitambua, kisa maarufu yani mashuhuri, huu ulivunjika vunjika, punda aliyebeba alikufa, na huyo aliyehusika ameishi na kilema kikubwa kwa mwaka mrefu, kwa muda mrefu. Kwa hivyo Ahlul Badri, tukiwa leo tunasherehekea ushindi huu wa Badri, ushindi wa vita vya kwanza, moja ya sharafu inayopatikana ni kutawassal na mabwana hawa vita vya Badri. Na tawassul ya Ahlul Badri haina tofauti na tawassul nyingine zozote, wasilatu shafi na nyinginezo katika tawasulati. Lakini la mwisho ni hili jambo kwamba wale walioboresha Ahlul Badri wakafanya na mambo mengine ambayo ni mambo ya kitiba, ni mambo ya kiganga. Neno uganga ni shifa na ni Qur'an, na mtu kuwa mganga si tatizo. Ni ukoloni umetueleza vibaya, yale yetu ukatuambia ni mabaya, lakini yale ya kwao yawe ni mazuri. Kwa hivyo mganga akikudunga sindano hospitalini, huyu ni mganga mwema. Lakini mganga wa huko akikusomea Suratul Fatiha akakupa na maji unywe ukapona, huu uganga huu ni shirki. Fama lakum kaifa tahkumun, ni mizani ambayo si sawasawa. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, mengi TV na tuko karibu zaidi na Maulana Sheikh Hemed bin Jalala akitujuza haya na yale, kile ambacho ulikuwa hukijui tuna kujuza kupitia hapa Firdaus TV, na ndio maana tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sheikh Maulana, tunashukuru sana kwa kutupokea hapa, lakini pia kutupa darasa ile ambalo wengine nao walikuwa hawalijui.
Na inshallah Mungu akitupa taufiki, mara nyingine mkija nitakuja kupanua kuhusu uganga na kuhusu ruqya, zunguo. Kuja mara nyingine.
Insha Allah. Sheikh, tuko katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na tunaenda mwishoni. Usiku wa cheo, kipi ambacho labda yule aliyekusudia awaongoze hawa, mathalan mimi nimesimama kuwaongoza hawa katika usiku ule wa cheo, ama yule aliyokusudia kuwafuturisha watu katika siku ile ya usiku wa cheo, nini mtu huyu anapaswa kufanya? Kama nitakuwa nimekosea kidogo swali langu, nadhani ushanielewa lengo hasa nini.
Nimekuelewa vizuri. Taban, katika mambo ambayo Mungu ameupa umma huu ni kitu kinachoitwa usiku wa cheo, Lailatul Qadr, ambao ni usiku ambao kumwabudu Mwenyezi Mungu ndani ya usiku huo mmoja ni khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hivyo usiku wa cheo ambao ni salamun hiya hata matla'il fajr, ni amani tupu, ni mambo ya kheri matupu, ni baraka, ni tawfikati za Mungu tupu, kuanzia kuzama jua la usiku wa cheo mpaka alfajiri. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutuhadidia akatuambia huo usiku wa cheo unapatikana siku gani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukafichwa. Je, Lailatul Qadri ipo kila siku tasa ambazo hazizai? Yani mwezi mosi, Mwezi pili, mwezi tatu, mwezi tisa, mpaka iko hivyo? Au la, Lailatul Qadri ni hili kumi la mwisho lote? Au la, Lailatul Qadri ni mwezi 19, 21, 23, 27, au la ni 27 peke yake, au ni 19, 21, 23, 27? Tumefichwa hapa, na malengo makubwa ya kufichwa ni sisi kufanya bidii ya kufanya ibada katika huu mwezi mtukufu wote wa Ramadhan. Huenda ule usiku ambao wewe umechoka ukaswadif ndio ule usiku wa cheo ulioelezwa ndani ya Qur'an. Ni usiku mkubwa, ni usiku mzito, ni usiku ambapo Jibraili anashuka, ni usiku ambao malaika hushuka hapa ardhini kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usiku huu kama ambavyo hatukuambiwa ni lini, pia hatukuambiwa tufanye ibada gani. Malengo yake ni kwamba tujibidiishe kwa ibada. Ni qiyam zaidi, kama ni kusoma Qur'ani iwe zaidi, kama ni dua basi iwe zaidi. Yani ni usiku wa kujipinda kuelekea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lolote jambo la kheri, iwe ni jambo la kutoa sadaka, iwe ni jambo la kufuturisha, iwe ni jambo la kuwalisha watu daku, ndani ya usiku wa cheo, ibada hiyo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo ni mwezi wa kujipinda katika kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kwa uchache tu, ikiwa leo ni Ijumaa ya ndani mwezi ambao mka ndani kiongozi wangu hapa Sheikh Maulana Jalala toka mwanzo akinipa tafsiri ya yale ambayo yalikuwa yakinitatiza mimi. Yawezekana hata wewe yalikuwa yakikutatiza kujua maana ya neno Ahlul Badri, uhalali wake, je inaswi ama haiswi. Tumepata faida, lakini pia akimalizia na usiku huu wa cheo kuutolea tafsiri yake. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera alikuwepo Awadhi, msimamizi wa haya ni Director Vasha. Kutokea hapa Masjid Ghadir Kigogo, mimi ni Habib Mungia nikikutakia uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tisaidie wakati, saidie wakati.